Hivyo ndivyo.
Tunataka tujifunze kitu kinaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu limekuwa ni tatizo kwa watu wengi. Imekuwa ni shida kwenye kazi za watu. Imekuwa ni shida kwenye biashara. Imekuwa ni shida hata kwenye uchumi. Amen. Unyenyekevu umewafanya watu wengine kuachishwa kazi. Unyenyekevu. Kisa unamzidi elimu bosi wako. Kisa wewe umesoma nje kuliko hata bosi wako. Kwa sababu yeye alisoma tu shule ambayo iko kijijini hapo kwenu na ndiyo bosi wako, umeshindwa kuwa mnyenyekevu kwake. Na ndio maana watu wengine wengi wameshindwa kupanda madaraja, wameshindwa kupanda viwango, kwa sababu tayari yule aliyeko juu yako ni kweli unamzidi elimu, lakini yeye ndio yuko juu yako, ndio ameshakuwa bosi wako, ndio wewe umeshakuwa mfanyakazi wake, lakini umeshindwa kuwa mnyenyekevu. Ndiye alishakuwa mchungaji wako tayari, ndio mwalimu wako tayari, ndio lecturer hapo chuoni, lakini umeshindwa kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu imekuwa ni tanzi kwa watu wengi, wameshindwa kutoka hapo. Leo ninazo mbinu sita za kutoka hapo. Mbinu sita ambazo zitakufanya wewe utoke kwenye hicho kifungo, kwa sababu hicho ni kifungo na mtu hajui ni kifungo. Amen. Somo linaitwa unyenyekevu. Petro wa kwanza sura ile ya 5, tutaanza mstari wa 6 mpaka ule wa 10. Tutaenda polepole. Nitakupa na pointi utaandika. Utaandika. Namba 1, ukitaka uweze kuwa mnyenyekevu au jambo hili la unyenyekevu likusaidie, namba 1, lazima uwe mnyenyekevu kwanza kwa Mungu. Lazima unyenyekee kwa Mungu ili Mungu akiona ule unyenyekevu wako, namna umeshuka kwake, ndipo sasa akupandishe kwenye mahali ambapo panastahili. Wengi tumeshindwa kupandishwa au kupelekwa kwenye level ambayo tunastahili kwa sababu tumeshindwa kunyenyekea kwa Mungu, tumeshindwa kushuka. Tumeshindwa kushuka. Kama mtu ameshindwa kunyenyekea kwa Mungu, kwa mwanadamu ni ngumu. Mtu huyu maana yake hawezi kunyenyekea kwa Mungu kwa sababu kwa mwanadamu tu. Biblia inasema utampendaje Mungu usiyemuona? Si ndio? Na huku wamchukia jirani yako unayemuona. Maana yake kama hakuna kumpenda Mungu hakuna unyenyekevu. Amen. Kama huwezi ukashuka kwa Mungu kwamba Mungu wewe ndiye kila kitu. Kuna mwingine hata akiwa kwenye maombi hata kupiga magoti hawezi akapiga magoti. Anasema nichafue nguo yangu kwenye vumbi, siwezi. Unyenyekevu. Unyenyekevu umewasababisha watu wengi kuharibikiwa, kwa sababu ile roho, lile tunda ndani limeoza. Limeoza. Kuna mtu Kunyenyekea kwa mchungaji, lakini sio kwa mume wake. Ni rahisi sana. Ni rahisi kunyenyekea kwa bosi, lakini sio kwa mume wake au kwa mke wake. Sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu anachokinyenyekea maana yake sio bosi, ni ule mshahara. Maana angekuwa mnyenyekevu, tabia hii tokea nyumbani tungeiona. Angekuwa mnyenyekevu, tabia hii kwenye biashara yake tungeiona. Unyenyekevu unahitajika hata maeneo ya kazi. Unyenyekevu unahitajika hata maeneo ya biashara. Unyenyekevu unahitajika maeneo unayoyaishi. Unyenyekevu unahitajika nje ya unapoishi. Sasa tunda hili litaonekana ndani yako kwa wewe kumpenda Mungu. Namba moja, lazima kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Maana yake Mungu mwenyewe atakusize, atakushape. Akisha kushape ndipo utasikia watu wa nje wakizungumza, hakika fulani ni mtu mwema, ni mnyenyekevu, hana shida na mtu, hana matatizo na mtu, kwa sababu ya ile tunda la unyenyekevu ndani yako. Amen. Lakini unakuta mtu ataniambia nini bana? Sio mnyenyekevu. Atanifanya nini? Atasema nini? Maana yake unyenyekevu hakuna. Na watu wengi ukweli huu hawaupendi. Ukimwambia ise hii njia unayotembea nayo utaharibikiwa, atakwambia a namna unaendesha hii biashara utaharibikiwa. Mwambie a namna hii shamba ama hii huduma inaenda utaharibikiwa. Nakumbuka wakati ninazunguka kwenye huduma nyingi nikiimba. Wakati huo mimi ni mwimbaji, mpaka leo naimba, lakini sio kama zamani. Nazunguka, kitu kikubwa ukikutana na wachungaji wanakuambia, mwanangu, una baba yako wa kiroho. Unajua maana yake? Maana yake una mtu ambaye ukikosea atakwambia hapa umekosea. Leo watu hawataki kuambiwa umekosea. Maana yake kwa Mungu unyenyekevu hakuna. Ndio maana ukimwambia mtu we mama umekosea, yeye hayuko tayari. Amen. Yeye hayuko tayari kwa sababu amekosea. Amen. Hayuko tayari kuambiwa amekosea. Hayuko tayari. Hayuko tayari kusaidiwa. Hayuko tayari kwa sababu lile tunda la unyenyekevu ndani limekufa. Ogopa mtu ambaye tunda la unyenyekevu ndani limekufa. Mtu ambaye tunda la unyenyekevu ndani limekufa ana shida. Amen. Ana shida. Hata kama ungemwambia ukweli ataona unamuonea. Na hii imesababisha watu wengi kuingia kwenye hasara za biashara, kwenye hasara za kazi, kupoteza ajira. Amen. Bora niongezee mic. Zimesababisha ajira za watu zinaharibika. Ajira za watu zinavunjika.
Nini unyenyekevu? Kwa nini wewe ulikuwa kwenye kitengo fulani, mtu mmoja akakukuta pale, amekukuta hapo, badala umsaidie, umeshindwa kumsaidia, umemnyanyapaa. Mungu akaona huyu hanitii, kwa sababu aliwekwa kwenye hii nafasi asaidie watu. Amen. Kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Hakikisha unakuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Maana yake ukiwa na unyenyekevu mbele za Mungu utamthamini mtu yeyote. Lakini laiti kama tungeshuka mbele za Mungu, Mungu angetusaidia. Mungu hujishughulisha na mambo yetu. Lazima ujue kwamba Mungu ndiye anayejishughulisha na mambo yetu. Maana yake Mungu asipojishughulisha na mambo yako wewe hauna unyenyekevu kwake. Ni unyenyekevu. Unashukaje mbele za Mungu? Unampendaje Mungu wako? Mungu anajishughulisha na mambo yangu. Mungu, wewe unabaki, Mungu anajishughulisha na mambo yangu. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ulikuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, imeisha. Pale amekutega. Adui naye amekutega. Na huyu unataka kujishughulisha kabisa na mambo yake. Kama Mungu anajishughulisha na mambo yetu, wewe umeshughulika na yapi kwake?
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu,
Unasikia namba moja hiyo? Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ili awakweze kwa wakati wake.
ili awakweze. Kumbe kuna wakati wa Mungu ambao yeye mwenyewe sasa anakukweza. Lakini cha kwanza lazima unyenyekevu. Cha kwanza lazima unyenyekevu. Maana yake Mungu anapotazama ule unyenyekevu ndani yako anasema, yes, huyu mwanangu anastahili kuinuliwa, anastahili kubebwa. Kwa nini kila kitu ukifanya ni mission impossible? Kinafeli. Umewahi kurudi ukajiuliza kwamba kwa nini? Je, nimekaa sawa sawa? Au ni wale wa kubipu, ninabipu kwa Mungu, Mungu nisaidie, nikitoka hapa namfuata mwingine, namwambia Kalimanzira nisaidie. Unajua kuna watu ambao leo wanakuja makanisani alafu kesho wanaenda kwa waganga. Kuna watu hao, na utakuta wako mstari wa mbele wakati mwingine kanisani.